So uangalie njia yako
So you should be observing your ways that you go into.
unayoiendea. Mimi sijui, mhubiri hajui, baba hajui, mumeo hajui, mkeo hajui, mjomba wako hajui, mzazi mlezi hajui njia yako, lakini Bwana aijua njia unayoiendea.
I don't know it. The preacher doesn't know it. Your father doesn't know it. Your husband doesn't know it. Your wife doesn't know it. Your uncle doesn't know it. And your foster parents don't know it. But the Lord knows the ways that you go into.
Kama ni mbaya, usiishi humu kwa hila.
If it's evil, don't stay here deceitfully.
Yesu alikuja kuokoa wenye dhambi.
Jesus came to save sinners.
Tengeneza njia yako ili dhiki inapokuja, majaribu yanapokuja, uhesabiwe kusafishwa kama dhahabu,
Amend your ways so that when tribulations come, when a temptator come, you are esteemed to be cleansed like gold.
utoke kama dhahabu,
You come out like gold.
uingie kwa uzima kama dhahabu vile inavyosafishika.
You get into life like gold the way it's cleansed.
Imesafishwa mpaka hakuna uchafu kabisa, ni ile yenyewe kabisa pure,
It's cleansed and there is no uncleanness in it.
ambayo ukiipeleka sokoni haina maswali,
When you go into the market, it has no question on it.
haina shaka. Je, hii dhahabu hii ni safi kweli?
They have no doubt if it's pure gold.
Ni ile imetiwa kwa moto, imechujwa kabisa kwa moto mkali.
It has been put in fire. It has been sieved in fire.
Haleluya!
Hallelujah.
Basi,
That's it.
amen, tasafishwa na Bwana Mungu wetu.
Hallelujah. You'll be cleansed by the Lord Jesus.
Uone unafikia baraka ambazo hujafikia,
You'll see you're getting into blessings that you've not attained.
unafikia amani ambayo hujaifikia, unafikia uzima tele ambayo hujafikia.
You get to peace that you've not attained. You get to abundance life that you've not got into.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana umepitia kwa moto mkali, lakini katika moto huo wa dhiki na mateso hukumtenda Mungu dhambi.
Because you passed through fire, but despite being in the fire, in tribulations and sufferings, you didn't sin against God.
Njia yako, mguu wako uliendea njia yake.
Your ways, your feet, they went into his steps.
Haleluya!
Hallelujah.
Mke anakudharau, anakufanyia siyofaa,
Your wife is despising you and do things that aren't right.
ni dhiki hiyo,
That's tribulation.
ni jaribu hilo, lakini wewe mguu wako unaendea njia ya Bwana, watunza maneno ya kinywa chake.
That's a temptation. But your foot should go into the right way. You are taking care of your utterances.
Maneno ya kinywa chake Mungu inasema, enyi waume pendeni wake zenu.
And the wives of the Lord, ye husbands, love your wives.
Haleluya!
Hallelujah.
Maneno ya kinywa chake Mungu yanasema, enyi wake tiini waume zenu,
And it says, ye wives, be submissive to your husbands.
hata kama anakufanyia yapi yasiyo ya heshima, wewe wadumisha utiifu, unatunza maneno ya kinywa chake.
Even though he does whatever he does that are not honoring you, but you are submissive. And you take care of his words.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Basi haya, muite Mungu sasa.
Now you call upon God.
Amri ya midomo yake umeitunza.
You have taken care of his commandment.
Haya, muite sasa,
Now you call unto him.
muite Bwana, niokoe na dhiki hii, Bwana niokoe na fedheha hizi.
Call unto him. Lord, save me from this tribulation. Lord, save me from this dismay and shame.
Huku humhesabu yeye kwamba ni mubaya, unajirudi wewe, Mungu nisamehe.
And you don't esteem him as evil. You now return into yourself and say, God, forgive me.
Haleluya! Nakosa haki zangu hizi na heshima ulioniandikia, maana wewe ulisema wake wataheshimiwa na waume zao.
Hallelujah. I'm missing out my rights and the honor that you wrote it, because you said that wives will be honored by their husbands.
Mimi nakosa heshima hiyo, maana ni mwenye dhambi.
And I'm missing out the honor because it's sin.
Tangu kwa baba na mama sikuheshimu.
From my parents, I did not honor.
Hata kama huoni dhambi unatubu hivyo,
Even though you don't see the sin, just confess and repent that.
huku humtendi dhambi.
And you don't sin against him.
Amekutukana asubuhi, ameenda Mombasa kazi, akirudi jioni unamtendea mapenzi, unamhudumia, unatii kana kwamba amekuheshimu asubuhi.
He has insulted you in the morning and he has gone to work. When he comes in the evening, you do what is lovely and attend unto him and you obey. It's as if he has honored you.
Unatunza maneno ya kinywa chake.
And you take care of the words of his lips.
Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo, Mungu wa baba yetu mwanzilishi,
God of, he will have mercy. Of Isaac and Jacob, God of our founder father, will save you.
atakuokoa, atakuokoa, atakuokoa wewe ambaye umetunza wewe maneno ya kinywa chake.
He will save you. He will surely save you. You who has taken care, the word of his lips, hallelujah,
Haleluya! Amri ya midomo yake umeitunza,
and the commandment of his lips, you took care of it.
hukurudi nyuma kuiacha, na mguu wako umeshikamana na hatua zake,
You didn't go back to forsake it. And your foot was with his steps,
na huku umeenenda katika njia zake.
and you went in his ways.
Haya, muite siku za taabu.
Now call upon him during troubles.
Anasema nitakuokoa na wewe utanitukuza.
He'll say he saves you, and you'll glorify me.
Wengi mwamwacha, mkifika kwa dhiki mnamwacha, mkifika kwa tabu mnamwacha.
So many of you are forsaking him. When you get to tribulation, you forsake him. When you get to problems, you forsake him.
Masema Mungu yuko wapi?
And you say, where is God?
Mbona nitoe zaka tena niharibikiwe?
How comes I'm giving out tithe and I'm having distractions?
Hapo hapo ndio simama kutunza maneno ya kinywa chake na midomo yake.
You should be firm in taking care of his words.
Anasema toa zaka, Kweli umepungukiwa hapo hapo, usiache kutunza maneno ya kinywa chake.
He He said, gives out tithe. Truly you have deficiencies. You should not forsake in his words.
Kwa uchache wako atakusafisha kesho.
With the little that you got, he will cleanse you tomorrow.
Haleluya!
Hallelujah.